Mti wamjua sasa. Kisa ni nini? Betrayal. Kwa hivyo si kitu cha kuchezea. Unapofanya maagano na mwenzako, na hata sisi wengine tunaoamini, unapoweka nadhiri, unapofanya maagano na Mungu, ukienda kinyume utayakuta. Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumeteseka sisi kama wapwani wa Kilifi. Tumefuata mtu sisi, malipo yake tumeyaona. Na cha zaidi ni kwamba tumefuata yule mtu blindly. Tusijue kwamba yule mtu ni tapeli wa kisiasa, ni mwizi wa akili za watu wa pwani. Tukamfuata, sijui kama alikuwa na ndunguri ama ni ndonga, sielewi. Manake kama ni kumfuata vile alivyosema Juneti, sisi tulikuwa hapo, tulifuata kama vile. Juneti alitupa jina zuri sana kule bungeni, na ukitafakari hivyo ndivyo tulivyokuwa. Akasema yote yanostahili kuambiwa mtu. Hatukujua zilikuwa ni porojo na kwamba anajitafutia yeye mwenyewe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hivi sasa sisi tumeanza safari ya kisiasa, na nyinyi mnanijua mimi tayari nilikuwa nimesema havitakuwa na hawa wenzangu hawa wabunge wa Pwani. Tukasema safari hii ni lazima tuwe na chama cha Pwani, na tukashikana sisi wote hawa wabunge. Cha kusikitisha na cha kuvunja moyo ni kwamba katika harakati zetu ndani yetu sisi wenyewe, kwa watu wasiopenda wa Kilifi, wakasponsor vijana, wakaenda wakaweka petition huko, tukaanza kusumbuliwa mpaka mambo yakaenda venye yalienda. Lakini nataka niwaambie, kila jambo hutendeka kwa mema. Wakati kama umeona kinyonga anatembea polepole, ukikasirika, ukimpiga teke, hukumuumiza, umemsongeza mbele. Kwa hivyo kama walikuwa wanafikiri wametutatiza, wametusogeza mbele kwa William Ruto huyu. Tunaelewana? Bishop akasema tutafanya mikataba, na nataka niseme, naibu wa rais, hawa watu wakisema wanakujua, wanakujua kwa utu wako, na sisi tumetafuta mtu ambaye tutakaa naye pamoja, tuanze kusema nyumba hii twaijenga pamoja, na tukubaliane kwa pamoja, tuangalie ni wapi kutazungumzwa mkorosho wa Kilifi, mnazi wa Kilifi, biashara za Kilifi, utalii wa Kilifi, ukosefu wa maji wa Kilifi, watoto wetu watasoma vipi Kilifi, na tutaishi vipi katika maisha ya amani ndani ya Kilifi. Tumeyakosa kwa muda wa miaka 9. Hakuna aliyazungumzia hayo. Ukikata kona chumba, ukikata hivi chumba, kulia chumba, chumba. Nataka ni kiti kicho. Lakini Mungu naye si mchovu, ametuona, ametuangazia. Nataka nikwambie naibu wa rais na viongozi wote mlioko hapa, chumba latajwa tena hapa, latajwa tena chumba hapa. Yale ya Msambweni, Your Excellency, watu wasiachukulie mchezo. Kama alikuwa akisema tupeleka Kanani akafanya mchezo, na Misri haturudi, na Kanani twafika si muda mrefu. Maanake yeye alituambia katika mto Jordan kuna mamba, lakini kwa sababu mamba hakioni kihori, kihori hakionekani na mamba, akajitia yeye na watu wake wakaruka ng'ambo ya pili, wako Kanani wana maziwa na asali, si antuacha huku twamumunya mate. Ndivyo ama sivyo? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii Kilifi hii watu ndo sisi hapa, na wengine wale ambao hawakuweza kupata fursa ya kuja, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Nataka nikwambie, wewe ulitaka viongozi hapa, lakini hapa kuna zaidi ya watu 1500 na ulisema wakuje hapa viongozi 100 100 kwa kila sub county. Unaona maneno? Kwa sababu watu wana imani na wewe. Waswahili wanasema kipya kinyemi, ingawa kidonda. Ninapokwangurwa hapo saa hizi naweza kuifyonza damu, lakini kikaa nacho siku mbili tatu kitakuwa chatoka usaha utaramba. Kwa hivyo sasa kipya hichi hapa cha usaha, Raila Odinga hatuwezi kumnyonya tena. Tuelewana? Ashatuteza shere, anaingia kwenye handshake, yeye mwenyewe hivi sasa yamtatiza kwenye mahesabu katika succession game ya Uhuru Kenyatta hayumo. Si kitambo atalia, manake yule ana tabu, yule my party leader yule wa zamani akishashindwa jambo yule huwa yuwajifanya sana. 2010 Ruto akamwambia ngoja kwanza na hii katiba, akajifanya hashikiki. Oh, katiba yes na no. Ruto akasema basi mimi na kanisa kwa upande huu na misikiti na maimamu upande huu. Ya akajifanya oh, katiba, akafikiri atapata yeye. Yuwavionea wapi? Kwa TV. Ndivyo ama sivyo? Na hivi sasa na hii BBI ankuwa hana ajenda nchi hii, madaktari can wait, walimu can wait, hiyo ndo kazi yake, lakini BBI kwanza ishughulikiwe, sivyo? Nataka nimpe onyo na mapema ya kwamba waweza yuwafanya vyote hivi kisha utaviona kwa Viusasa. Tuelewana? Ataviona kwa Viusasa, na hivi sasa ina jipia kidogo imeshuka, sijui kama atastahimili ule mhemko. Tuelewana, eh? Kwa hivyo yeye hivi sasa asukume atakavyosukuma, lakini aangalie nafsi yake. Hawa wachungaji wana nyimbo huwa wanaimba, linda linda roho yako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda linda roho yako. Ailinde nafsi yake, mazito haya. Uhuru Kenyatta akija akimruka atapata tabu na nafsi, lakini kwa hivyo vyote anavyovisukuma visukume, lakini akumbuke wimbo wa kidogo wa Kikristo unaosema linda linda roho yako. Tuelewana, eh? Maana mizafudu. Tuelewana? Juzi mimi nilimuona pale yuwasema ameenda naye kuingia kanisani ili aongee na wachungaji, lakini laini kama si yako utapata tabu. Alipoingia wachungaji wake wanahubiri, ashika Bible upside down, lakini time yake ilipofika akawa na plead na the clergy ya kwamba yeye ati anawafundisha hao kwamba BBI ni nzuri. Bishop, asante sana, na nafikiri ujumbe umefika kwamba mabishops katika nchi yetu ya Kenya, maimamu wamesoma. Kama ni kizuri ni kizuri, na kama ni kibaya ni kibaya. Ndio yao hawa ni ndio, la yao hawa ni la. Tunaelewana? Kama koko tena vidonga kama na muhasomu ilwa maana alongozwa ni kitabu ambako takoma kundi makuibadilisha kwa zititeo tanamba hii ni nzuri, anaambira atumoroi kakare msimamo anatibuja bukatibuja. Leo hapa Mheshimiwa Naibu wa Rais, Aprili utawaona peke yao hapa, lakini hii ndio inaitwa wachungaji na washirika wao, ndio sisi. Leo yani tumekuja kwa pamoja, yani wachungaji na washirika wao. Sasa kama iwacheza na hawa wachungaji hawa na hawa mashehe, unajua mtu anaitwa mchungaji kazi yake ni nini? Ni kuchunga. Kwa hivyo akisema zafika tu laini moja, asiwachezee hao, maana kondoo sisi, hao ndio wachungaji. Wakasema na tushasikia wachungaji, hata ina haja muongee tena. Your Excellency wetu nakujua msimamo wako kuhusu BBI, endelea na consensus zako, kama watakusikiza. Sisi tunapinga in totality, yaani hata sio tafadhali. Sasa we kama utatujoin, tunakuomba utujoin.
Kwa sababu kama wewe ndio chief hustler na mahustlers ni sisi, na sisi ndio tunateseka, Your Excellency, usituache peke yetu katika hii safari. Manake sisi hatuko tayari kuwalipa. Hivi sasa bunge liko na wabunge 416, BBI inasema wabunge 650. Ni mizo hiyo? Kama mtu miaka 5 pale hajasema hata jina lake. Haya, tukiwa 650 itakuwa kazi gani? Tabidi washone uniform kina PK hapa. Ikiwa kuna baji. Iwe hata ongea, lakini akionekana akola jibajili kubwa kama ile kazi ni kazi, yuonekana mbunge wa Kaloleni. Ndio waliobaki anatutakia Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hayo. Mimi nataka niwaambie hii nchi watu wanatuchezea sana. Your Excellency, sisi tunataka tukae na wewe. Hawa viongozi wetu wa kidini watakaa na wewe katika meza moja na sisi. Tuseme hii nyumba inayojengwa si ya deputy president peke yake, ni ya kina Kimani Ngunjiri, kina Owen Baya na kina Aisha Jumwa ndani, kina Bishop Kalu humo na wengine wengine. Tulete nyumba ambayo kama tunavyosema hustlers hana kabila, hustler hana ukabila. Narrative wanaleta nyingi. Mimi juzi nilisikia watu wanakanywa kweli kweli, heshimu rais, tumheshimu rais. Asenani ino heshima kuvoyo, ino heshima ni kuvoywa. Wale wanaosema kwamba rais aheshimiwe wangerudi kwa drawing board wakauliza, hii mvua ilianza kutupigia wapi? Mbona ilikuwa heshima ipo bila kuombwa na hivi sasa yaombwa? Anaonekana mautugana nongeka ha amidzichenda mudzi wa 10 muhaha lero funa mwanafu kiuka haha hukale hudzamua. Raisi anayekuja Kenya nzima watu wanajua ni nani. Ni nani? Ni nani? Maana jana nilisema mwanamume ni kujituma. Mwanamume toka nje uombe, uwaoneshe kwamba wewe uko tayari na hii kazi wananchi wakikupa. Mimi hata nashangaa waume wazima, kila mtu abweka kona yake, angoje kwao kumfiliwa, basi Ruto support Mudavadi. Kama hakukufiwa huyu Ruto hamumjui akaa wapi huyu? Kama mwataka Mudavadi asapotiwe, wale wabunge wenzangu kutoka kule, mkiwa mwataka Mudavadi asapotiwe, huyu Ruto hamumjui uko wapi? Mwangoja hawa watu wenye senti na vyeo wakifa ndio mkamwambia Ruto watafute kumuunga mkono mtu fulani. Wakija Ukambani, Ruto unga mkono Kalonzo. Ruto anatoka Uluyani, ameambiwa unga mkono Mudavadi. Yeye Ruto tena nitoka yeye kwenda Ukambani, kule hakukuwa na Kalonzo, kulikuwa na Mudavadi. Ankuja tena amepatana na Kalonzo, aunga mkono Kalonzo. Okama ukama hao tikela na vidende. Jamani, haya hayo tuyaache, ni ya huko. Hapa kwetu napo pasumbuka. Hapa kwetu nako kuna matatizo. Mimi nakwambia naibu wa rais, sisemi kwa ubaya, lakini hawa wanaonao hapa wanaotoka huko mashinani, mwisho ukiwauliza walimuona gavana lini, watakwambia miaka 9 hawajamuona. Na ninaona ngapana na ujeri ko ganze ko bamba ko mria chako wege zarini kazaza unasirima ino kausirima ani atekeshe bai amana ya malokala rais nani yanana tuwano kama na nao hano atina ya malokala rais tuzinamuzo mala urais wa Kamale hebu na mala urais wa Kenya wa Kamale anakalana mala urais wa Kamale, maana huwa kilifi wa mshinda. Nataka niseme hivi ndugu yangu Amason Kingi, ya kwamba usitatize watu. Ukiona ya makushinda, give way, just give way.
Lakini kutuweka na maseminars mengi, retreat nyingi, workshops nyingi, ati kana kwamba kunafanywa jambo nyinyi muone wafanya kitu. Nataka niwaambie ndugu zangu, kama una idea just come out. Izungumzie idea yako, watu wakufuate. Lakini huwezi kutuweka na maconferences ati wewe wataka urais, wewe tayari wataka urais kutoka kona hii ya Kilifi. Mwenzako hapo Mombasa naye ataka urais naye. Kwani alikwambia kukaanga vitumbua urais ni nani? Ikiwa hii kaunti yako mwenyewe hawakujui, wenda utafuta urais wapi? Hivi hii Kenya ikizungumza Kilifi, akisema kule Kilifi, mtu atasema kwa kina nani?
Esha.
Kwa kina Aisha Jumwa. Huko Kenya kwajulikana hivyo hapa. Ukisema Kilifi ndio kwambia kule kwa kina Aisha Jumwa. Haya yanaanzwa hii. Mnaona kwa kumala urais ni haya?
Imeiva pale, achana hapo eh.
Bado alima
Mimi nauliza, mkimpiga huu vita huu mama, wanaume mko wapi?
alaikum. Kwa hivyo hatutachezewa sisi tukaachwa.
Wameingia
Mimi nafungua ofisi, Your Excellency, unasikia watu wangu wanasema tufungue ofisi hapa ya Hustler.
Si ndio? Ukienda Nairobi,
Unasikia wanaambia tena yeye ndo atakuwa askari hapo, hakuingii mtu.
yaani
Tutafungua hivi karibuni na recruitment tutafanya. Mambo kidogo yanawekwa sawa. Kana wale wanasikiri mafuta samiko wana mwanadumira hata yulu to yulu. Si aliunda Jubilee.
Wafanya kura ziko hapo hotelini.
Kisha tukawapigia sana hapa, hatukuwapigia lakini sisi uongo si kura nao hatukuwapa. Huo ndio ukweli. Lakini kwa fadhila zake pia William Ruto, na Mungu atakulipa. Hatukumpa kura, alirudi hapa akatunominetia msichana wetu hapa, hata kama amemsaliti Gago Liga hapo, tenda wema uende zako William Ruto. Malipo yana Mungu, si hivyo? Haina shida. Kwa hivyo mikataba inayokuja hivi sasa ni ya kuhakikisha kwamba Wakilifi tuko mahali pamoja, na chochote cha kisiasa kitakachokuja na mtu anaitwa Amason Kingi ni sumu. Ni nini? Ni sumu. Atatuambia nini? Hii Kilifi si yetu sote hii. Twaijua ama hatuijui? Yuonekana huyu bwana. Kwanza tangu hiyo COVID ilikuja utasema ilikuwa hapo kwake nyumbani. Ndio apata sarabu haswa. Gari apeleka mwenyewe, yeye ndio bodyguard, ndio kila kitu. Lakini sisi Mungu ataendelea kutulinda. Tushaiombea na tuwashukuru hawa viongozi wa dini. COVID kidogo, lakini watatangaza wenyewe huko juu kama iko ama hakuna. Sisi tuwashukuru Mungu. Kwa hivyo sitaki nichukue muda sana, Your Excellency. Wakati wewe unajipanga hapa Kilifi, pia sisi tunajipanga. Akimona baba naona uwe ni wajona kale akimanya yulu tabisha hupe gajoba.
Ni mama.
Maana Kilifi ishakuwa hii, Your Excellency. Na mimi nashukuru kabisa. Hawa ni mabalozi wetu kuanzia leo hawa. Tukitoka hapa, Your Excellency, huu ujumbe wote utaenda mashinani. Ya kwamba tumeamua bila wasiwasi, rais anayekuja, Mungu atupe uzima sisi na yeye ni nani? Nani? Mimi nakwambia Your Excellency, hii time imekuja kwa wakati wake. Atumato kana uyo mtumia. 2017 alikuja akatuambia risasi bado moja. Kama haikupata ni ufanyeje? Urudishe bunduki ama uende zako ukapumzike. Si ndio? Yeye atajua sasa atakuja kututapeli hapa na nini? Ati amekazana ameshikilia BBI. Nauliza hiyo BBI kama ni nzuri, watu lazima wahongwe. Hawa wabunge kama ni ma MCAs, yeye manake nasikia watu wasema wabunge wapata milioni 7 sijui car grant. Sisi tulikwenda State House kuambia maneno ya kupewa car grant. Hatukwenda, si ndio?
Yeye tangu 2013 hata nyuma MCA zenye kama kaloni. Muda hapa hata mtafika mwisho. Yaani mpaka mwisho hapa juzi ndio yuwasema ni order. Lakini nataka niwaambie mimi kulingana vile nilivyomuona ni kwamba anapotandika siku hizi sipo anapolala. Kwa hivyo shikeni kabisa. Mkishamaliza kushika sasa nyinyi, kwa sababu hata tukiwaambia hamtasikia, na sisi hatutayarishie yule bwana. Manake sisi ndio tuko na final say. Akiwapa mbili mbili, sisi atupe ngapi ngapi? Atupe ngapi ngapi? Na mimi nataka niwaambie, unaona hawa Kilifi hawa ma MCAs hawa, hata kama mala andatua kutengeza kwa mfurahishe Mulungu wa kisiasa. Hata kama ndaza mara mbili. Ndio mara ni Junet. Tunaelewana? Lakini hii Kilifi itaamua. Kwanza mimi ndimi ndiongoza usiasa. Yuru tomwekeni kanda yu. Mimi ndio nitaikanyaga hii Kilifi baada ya kuwa washamaliza kama kuna BBI. Mambo ya kusema hata utafuta tafuta sijui seli sijui nini, zisafisheni hizo seli hizo. Maana kama ni kupinga tutapinga, kama ni kusema tutasema. Maana tusiposema sisi nyinyi mtaumia. Ni kweli ama ni urongo? Na nyinyi mko na sisi ama mko na wao? Mko na sisi ama mko na wao? Njia tushaipata, eh? Watu wanasema njia ya kwenda uzimani ni nyembamba, ina miba na visiki. Your Excellency, haya yote yanayofanyika mpe Mungu tukufu, kwa sababu hayafanyiki bure. Mungu yuwasema ukiona amekuruhusia mabaya kufuata, si kwamba amekuchukia, ataka kujipa utukufu mbele zako. Yes. Haleluya. Tunaelewana? Wajua, unajua wanasema Ruto ana kiburi, Ruto sijui nini, sijui nini nini. Mbisho, Biblia inasema ufalme wa mbinguni utachukuliwa na kina nani?
Na wenye nguvu.
Na wenye nguvu, eh? Kila lalala utaupata. Basi kama wa mbinguni na hatuonani na utachukuliwa na wenye nguvu, na wao duniani ambao watapishana pishana.